Lengo la hospitali hii kama ambavyo linajionyesha pale kwamba ni vision yetu ni kwamba tunataka tuwe hospitali ambayo inaongoza kwa utoaji wa huduma bora za viwango katika mahospitali ya rufaa ya mikoa, hospitali zilizopo nchini Tanzania ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo focus yetu kubwa ni kuelekea kwenye vision hiyo, tuwe wa kwanza katika utoaji wa huduma bora. Sasa kama ambavyo tunafahamu, serikali kwa upande wake imefanya jitihada kubwa, serikali hii ya awamu ya sita, kuweza kuboresha eneo la huduma za afya kwa kutoa dawa, kwa kutoa vifaa tiba vya kutosha na pia kushughulikia masuala ya miundombinu ambayo itawezesha utoaji huduma ambazo ni bora. Kama ambavyo imegusiwa tangu awali, mnajua tuna mradi huo wa ujenzi wa eneo ambapo huduma za dharura zitatolewa na jengo ambalo huduma za wagonjwa mahututi zitatolewa. Ni sehemu ya serikali yetu kuhakikisha kwamba inaboresha huduma. Sasa sehemu ya hospitali au sisi kama watendaji sasa wa serikali, eneo letu la msingi ni kuhakikisha sasa tunafanya kila tunaloweza kulifanya kuhakikisha kwamba hizo huduma bora zinatolewa. Na baada ya hapo sasa ndipo tulipoingia kwenye mkakati wa msingi wa kuhakikisha sasa hao watumishi wanafundishwa, wanakaa darasani kwa siku tano tano kwa ratiba kabisa ya darasani, hasa sio semina, ni mafunzo kweli kweli, kuhakikisha kwamba wanafundishwa dhana nzima ya utoaji huduma bora kwa mteja. Kama ambavyo imeelezwa hapo nyuma, hospitali ilikuwa imeandaa hayo mafunzo baada ya ndugu zetu watano kwenda kushiriki mafundisho au mafunzo ya huduma bora kwa mteja yaliyotolewa na wataalamu wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili pale Morogoro. Na walivyorudi hapa tulikuwa na wiki mbili tatu wakitupa mrejesho wa nini wamejifunza, kwa maana kwamba watumishi wote tulikuwa tunakaa hapa ukumbini, wanatufundisha au wanatuonyesha kama introduction ni nini wamejifunza. Na management ikaangalia hili jambo ikaona no, hili jambo inabidi liwekewe msisitizo mkubwa zaidi. Ndipo uamuzi ukafanywa wa kuandaa mafunzo ya wiki moja moja kwa muda wa wiki 3, kwa kadri ya wingi wa watumishi ambao wanaweza kufundishwa, basi wafundishwe katika kipindi hicho. Kama ambavyo imefafanuliwa tangu mwanzo, tumekuwa na jumla ya watumishi 180 ambao wameshiriki haya mafunzo kati ya watumishi 371 ambao tunao. Na mkakati tulionao ni kuhakikisha kwamba watumishi wote 371 wanapata mafunzo haya. Kwa hiyo haya mafunzo ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni ya awamu ya kwanza. Halafu tutajitathmini hapo katikati, tutaendelea na awamu ya pili kwa ajili ya watumishi waliobaki. Mafunzo haya yametolewa kwa watumishi wote wa kada zote za hospitali, lakini si kada tu za hospitali, yametolewa pia kwa watoa huduma zingine zisizokuwa za kitabibu katika hospitali yetu. Ni matarajio yetu, ni matarajio ya management kwamba kwa mwanzo huu tunaweza tukafikia kwenye lile lengo ambalo tunataka kuliendea, na tuna uhakika kwa dozi hii ya mafunzo tuliyopewa itatuwezesha kabisa kuweza kuyafikia hayo malengo yetu, kwa sababu yalikuwa ni mafunzo ya kina. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.